Naitwa Anzuruni Ramadhani Kiroboto, ni mkurugenzi mtendaji wa NST Solution. Ni kampuni inayojishughulisha na shughuli za minara na kufunga vifaa vya mawasiliano kwenye minara, na pia inajishughulisha na mambo yote yanayohusiana na ICT solutions. Leo tumekusanyika hapa katika hospitali ya Amana tukiwa tunasherehekea miaka 10 tangu kampuni hii ilipoanza, na tukaona katika kusherehekea siku hii tujumuike na Watanzania wenzetu kupitia hospitali ya Amana kwa kuja kuleta msaada kidogo wa vifaa kwa ajili ya kusaidia idara ya neonata na pia kushiriki katika uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tuliona katika kuadhimisha miaka 10 ya kampuni na kurudisha kwa jamii kwa kile ambacho imekuwa imetusapoti kwa miaka yote 10, basi tuje turudishe na sisi kwa jamii kupitia mchango huo wa vifaa na pia mchango wa damu salama kwa ajili ya mahitaji ya wagonjwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana hospitali ya Amana. Taarifa tuliowapa ilikuwa ni ya muda mfupi, lakini wameweza kuitikia na kuturuhusu kuja kushiriki nao na kuweza kuleta kile tulichokiandaa. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wa Amana, na pia tunahamasisha watu wengine watakaoweza kupata nafasi, makampuni na watu binafsi waje wachangie damu, kwa sababu tulivyoelezwa wakati tunapewa maelezo ya damu ni kwamba uhaba wa damu ni mkubwa na uhitaji wa damu ni mkubwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wana nafasi na wanaweza kuja kuchangia, basi wajitahidi waje wachangie ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Tunashukuru sana na asanteni sana. Asanteni wanahabari kwa kuja, na kwa japokuwa tuliwapa taarifa katika muda mfupi, lakini mmeshiriki. Asanteni sana. Vitu ambavyo tumekabidhi leo, tumekabidhi digital thermometer 10, tumekabidhi humidifier bottles 20, tumekabidhi lactogen carbon carton 1, tumekabidhi cannula C126 box 5, tumekabidhi C nasal prong za CPAP, pia tumekabidhi baby pampers 20, tumekabidhi mashuka 100, tumekabidhi medical trolley kwa ajili ya kutolea madawa 2, tumekabidhi digital BP machine kwa ajili ya kupimia pressure 5, tumekabidhi shuka kwa ajili ya watu wa theater rola 1, na pia tumekabidhi dispensing water dispenser 1. Hivyo ndio vitu ambavyo tumekabidhi kwa siku ya leo. Naitwa Anzuruni Ramadhani Kiroboto, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya NST Solutions.
Naitwa Mfamasia Honorata Chagula, ni mratibu wa huduma saidizi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana, na nasimama hapa kama mwakilishi wa mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana. Kwa upande wetu tunashukuru sana kwa huu msaada tulioupata. Kama wote mnavyofahamu, hospitali ni eneo ambalo liko maalum kwa ajili ya huduma za kimatibabu, ikiwa ni pamoja na kuokoa maisha ya wananchi. Kwa hiyo katika kazi zetu za kila siku huwa tunatumia sana hivi vifaa, pamoja na kwamba tunapata support kubwa kutoka kwa serikali yetu, lakini pia huwa tunapata support ya wadau mbalimbali, na kwa kile wanachotupatia huwa tunashukuru sana. Kwa mfano hivi vifaa tulivyopata, tunaona kama mnavyoona hapa kuna trolleys kama zile za kuweza kubebea vifaa wagonjwa, na pia kuna BP mashine, kuna hivi vitambaa mtu anaweza akashangaa, lakini hizi ni sare ambazo zinatumika kule kwenye chumba cha upasuaji. Kwa hiyo kila kitu mnachokiona hapa kina manufaa kwa ajili ya huduma za hapa katika hospitali. Na pia katika swala lingine la uchangiaji damu, tungependa kuwashukuru sana. Kama mnavyoelewa, tunavyosema damu ni uhai, na tukiangalia katika mahitaji yetu ya kila siku, tuna huduma za kina mama, kuna ajali mbalimbali huwa zinatokea hapa, na hawa watu wote wanakuwa wanahitaji damu. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana wa damu, na kama mnavyoona wote, Amana iko, tuko center kabisa, tuko hapa katikati. Tukiangalia Buguruni wapi, kama ni kwa upande wa ajali, bodaboda zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa upande wa damu tungependa kuwashukuru sana, na pia tungependa kuwakaribisha wananchi wengine. Tunaomba Uhitaji wa damu ni mkubwa, tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, muweze kuja kutusapoti, muweze kuja kutushika mkono katika kuokoa maisha ya Watanzania. Na pia ningependa kuambia kitu kimoja, Amana kila siku inakuwa. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha hapa Amana. Tumeanzisha kitengo cha dialysis, kama mkitaka mnaweza mkazunguka mkaenda mkaona. Kuna ICU care kule imeanzishwa, ni huduma mpya na ni nzuri. Kwa hiyo kwa wananchi wasio na ufahamu na ambao walikuwa wafahamu kwamba watu walikuwa wamekalia labda dialysis ni mpaka uende Muhimbili, tungependa kuwakaribisha sana wananchi. Huduma zetu ni nzuri na zina ubora. Pamoja na ICU care pia tunayo. Kwa hiyo mkitaka mnaweza mkazunguka mkaenda kuangalia mkaona ubora wa huduma ulivyo. Kwa hiyo kwa upande wetu tunashukuru sana na tungependa kuwakaribisha wadau wengine wote. Tunaomba muwe pamoja na sisi katika kuboresha huduma zetu, hasa katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Asante. Hey. Naitwa Mfamasia Honorata Robert John Chagula.